Inawezekana kweli baba yako amemuua mzee Mbondo, nani mwenyekiti wewe sina amehusika, inawezekana kweli?
Mwenyekiti kahusika kufanya?
Kumuua mzee wako.
Kwa nini? Kwa nini umeonaje pale?
Sio kuna kikao kidogo kile ngwengwe tuseme wenge katoa mada labda za kujiua akamfokea nini, sio kawaida.
Sasa mambo ya kujadili mtu kauawa bila ushahidi sio vizuri. Ndio maana yule mtu mzima akafoka. Kwani sio huyo tu, ina maana yule Chaupele Zungu naye atakuwa kamua yule. Mbona wengi alisema mimi nataka nimuone sura yake ya mwisho nitajua kilichomua, kamfokea naye. Kaambia wewe mtoto wewe utapigwa pale mpaka itokee misiba miwili. Yaani wewe watu wazima wamekaa pale afu wewe mtoto mdogo eti ukachunguze nani kilichomua. Mbona alimfokea? Kwa watu wote wanaofoka wameua.
Mwenyekiti sio mwenye mtaa wake anajua mengi yule.
Hamna bana, ndio mambo ya pressure hayo.
Mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha mahojiano na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani kuwasikiliza ama ungetamani kuwatazama juu ya mazuri ambao wamekuwa wakifanya kila kukicha. Na nikwambie tu ya kwamba moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wanaosumbua mtandao wa YouTube ni pamoja na Chado Master kupitia tamthilia yake inayofahamika kwa jina la Pressure. Moja kati ya tamthilia ambayo kuanza kwake tu imekuwa ni gumzo. Kwa sasa imeshatoka namba 1 mpaka namba 4 kama sikosei. Mpaka siku ya jana namba 1 ilikuwa nambari 1 kwa tunaita nini? Trending. Namba 2 ilikuwa ni nambari 3 kama sikosei, namba 3 ikawa nambari 5. Kwa maana kwamba kuanzia ile top 5 yote alikuwa ameishika yeye. Nyundo TV tukasema sisi ni nani bwana? Wacha tumtafute Chado Master atuambie mapokezi kwa hiki ambacho yeye amekipata. Ni kitu ambacho alikitarajia, lakini kubwa zaidi kuhusiana na Pressure yenyewe. Kwa nini imekuwa Pressure na si majina kama vile ambavyo tumezoea kuona kama Mission Impossible na majina mengine kama hayo? Mzee, inakuwaje?
Kama kawa.
Mambo naenda.
Namshukuru Mungu.
Bwana hongera bwana kwa hiki ambacho umekifanya, mwisho wa siku matunda kama tunayaona watazamaji.
Shukrani sana.
Nini ulitarajia kitu kama hiki? Trending namba 1 upo wewe, 2 upo wewe, 3 upo wewe, hadi 5 upo wewe. Haya mapokezi tuliyatarajia kweli nitakuja kutoa kazi itakuwa kubwa design hii?
Kusema kweli sikuyatarajia, japokuwa mimi nilijua kazi ninayoandaa ni nzuri na ni kubwa, lakini sikutegemea kwamba episodi zote nitakazotoa za mwanzoni zitakuwa zinaingia trending. Hiyo kitu sikuwa nimefikiria hivyo wala sikutarajia.
Kwa nini Pressure?
Pressure kutokana na aina story yenyewe. Story yangu mimi bahati nzuri imeanza tu inatia pressure.
Kashikashi.
Kashikashi nyingi. Yani hujui what is next, nini kinakuja au fahamu, lakini unaona matukio jinsi yanavyokuja, mambo yanavyokuja, mwenyewe unakuwa unaumiza kichwa mtazamaji kwamba ni inakuwaje au itakuwaje au mbona inakuwa hivi? Kwa nini hivi? Huyu nani ndo huyu au huyu atakuwa ndo huyu? Kwa hiyo inakutia katika hali ya pressure kiasi ambacho unakuwa kwenye pressure kama movie yenyewe inavyoitwa Pressure.
Pressure. Ilikuwaje sasa, story ilitoka wapi? Au kipi chanzo mpaka jina kitu Pressure nzima ikapatikana hasa?
Story ile story kusema kweli ni baadhi ya story mule ni true story. Kama story ambayo anacheza mzee wa misumari ni true story, na bahati nzuri ni story ambayo niliandika muda mrefu sana. Kwa sababu kuna matawi kama mawili hivi, ila story anacheza mzee wa misumari kina Jojo Kidemjao ni true, ile true story. Kuna mtu kweli ilimkuta, yani ilimkuta kweli, yani mpenzi wake amekunywa sumu kwa sababu ya mpenzi wake mwingine. Yani jamaa anarudi hivi nyumbani anamkuta mwanamke wake amekunywa sumu. Tatizo nini? Mwanamke wake kanywa sumu kwa sababu ya mwanaume mwingine.
Mwingine.
Yeah, true story.
Ile yako wewe, ile ya jeshi.
Ile jeshi ile nilifanya tu, yani nilitengeneza tu. Nilikaa chini nikawa natafuta story ya kuandika, nikaandika story ya namna ile, lakini bado still ni maisha ambayo watu yanawatokea.
Wakati umemaliza Mission Impossible ulikaa kimya kidogo, baadaye ukatizi kwamba kuna kazi mpya inakuja, ukasema ni kubwa. Comment nyingi watu wakasema labda No Time inaweza ikarudi, lakini ulivyoanza ile pop na Pressure design, kama kuna comment zingine nikawa naziona bwana, No Time upo wapi, No Time upo wapi? Hebu tu ukakasa wale mashabiki zako ambao na wenyewe walikuwa wanaipenda No Time, watarajie kwamba unaishia pale ama tutarajie nini hasa?
Kuhusu No Time kusema kwetu ombane msamaha. Yaani mashabiki mimi waniombe msamaha na wao na mimi niombe msamaha.
Ndio imeishia pale.
No, yani ile movie au ile tamthilia haijaisha. Ila kwa sababu wao walitaka kunisusia na mimi sasa hizi nimesusa kidogo.
Ulikuwa kama muelewi mwelekeo wake.
Hapana. Nyundo mimi narudia tena. Hata nafikiri last interview niliongea hichi kitu. No Time ni movie kubwa sana na ni nzuri sana.
Sure.
Ila nafikiri watu walikuwa hawajamaliza Mission Impossible. Unaelewa? Yaani mimi nataka kuwaletea kazi, wao wanasema hawajamaliza mission, yani hawajamalizana nayo. Ndio maana nikarudi niimalize ili niendelee na vitu vingine. Sasa wakati nairudia Mission Impossible, kumbuke na mimi pia na hasira kwa sababu nimewaletea kitu lakini wanasema kwamba hatutaki, wanataka kitu kingine, umeona? Kwa hiyo baada ya kumaliza kitu chao na wao wasubiri kwamba na mimi hasira zangu ziishe niendelee na movie yao, lakini ni movie ambayo itaendelea. Yaani itaendelea muda wote kwanza sasa watakuta tu imeachiwa hivi.
Ghafla bin vu.
Ila itaachiwa zote. No Time, na saizi tupo na Pressure.
Kuna majina mapya tumeona pale. Kwenye kazi zako sija kumuona Emedi. Ndio kwa mara kwanza nimemuona pale. Kuna Mzee Mbonde, kuna mpenzi wako Ledoli. Tusemeje? Ni vile kwamba tunazidi kuongeza uraji kwa vijana wenzetu, maana yake kwamba kampuni ya CHADO MASTA sasa imekuwa tunaongezea watu mashuhuri akina Emedi.
Movie ni watu au tamthilia ni watu. Siwezi nikaigiza peke yangu. Alafu kila kitu tunachokiona pale inategemea na story na muhitaji nani. Alafu Emedi, mtu kama Emedi ni mshikaji wangu kitambo sana. Na kitu ambacho watu wanatakiwa kujua, umemwona hata Zain yule. Yule mimi alinipa Emedi. Yule Zain alicheza Mission Impossible. Alinipa Emedi kwamba mimi nilimuelezea ile story, akaniambia na mdogo wangu anaitwa Zain. Akamwambia basi nikutanishe naye, ndo akaniunganisha, yeye ndo akamleta katika Mission Impossible. Kwa hiyo kama Emedi angetakiwa kucheza basi angeanza kucheza toka Mission Impossible. Ila wengine akina Dori nao ni watu ambao wanaomba nafasi, sio kama ni wasanii hawajai kuigiza. Kwa hiyo tuwapokee kama vipaji wanavyo na wanaonesha tu tuwapokee. Pia ukitoa hicho, mzee wangu yule Mzee Mbonde ni msanii muda mrefu sana.
Mbonde.
Hivyo tuwapokee.
Tumzungumzie Doli. Mchakato wake kumpata ilikuwaje? Unajua wanaomba ni wengi, huenda kupitia njia ambazo umempata Doli na wengine wanaweza kupitia ili mradi waweze kukutana na Chado.
Doli ni mtu ambaye watu wengi wanaomba. Watu wengi wanaomba sana, lakini Doli ni mtu ambaye alinikuta kipindi ambacho ndo nishaiandaa ile story. Yaani tayari sasa nataka nikaifanye. Unaelewa eh? Nikakutanaga na comment yake TikTok. Umeelewa eh? Nikakutana naye kuna kitu aliongea, umeona? Nikaingia kwenye profile yake. Huyu nani? Umeona? Kwa hiyo nilivyomuona hivi umeona, na akawa anazungumzia mambo ya sanaa na nini, nikaona mbona kama mtu ambaye anaendana na hii story ya saizi nayohitaji, umeona eh? Kwa hiyo baada ya hapo nikasema mimi ndo nilimcheki DM. Yeye alicomment, mimi nikamcheki DM, alishtuka. Lakini
Akajua wale matapeli kipindi kile.
alijua hivyo, lakini nilimcheki nikamwambia kama ni hivyo basi njoo tufanye kazi hivi na hivi na hivi fresh, tukafanya kazi japokuwa ni bado mwanafunzi ila tunafanya kazi.
Kwa ujumla Pressure yenyewe ni tamthilia aina gani kwa yule ambaye bado labda hajaitazama ama kwa yule ambaye labda hajaona thamani yake? Wewe ndio mchoraji, unafahamu ukubwa wa Pressure. Hebu jaribu kutudadavulia, ni Pressure ni tamthilia design gani hasa?
Okay. Pressure kwa mtu ambaye hujaitazama unatakiwa uitazame. Kwa mtu ambaye unadharau tamthilia za Kitanzania unatakiwa uitazame. Huenda kuna kitu utakipata na utapata kitu kipya kuhusiana na tamthilia hizi za Tanzania. Nafikiri hata interview iliyopita nilizungumza kitu kimoja kwamba movie ambayo mimi nakuja nayo sasa hivi itakuwa kidogo ni masterpiece. Yaani unaweza kuangalia na familia yako na mkaganda pale na msitamani hata kuweka chakula kula, umeona eh? Au kama hivi remote mtaiweka pembeni mtaganda, yani mtaitazama hivi, kwa sababu ni tamthilia ambayo kuna namna ikikuacha tu unakuwa uelewi mpaka uirudie. Aha, kwa hiyo Pressure ni tamthilia ambayo hata mimi mwenyewe nilitaka nijipime tu kwamba nataka niandike, nataka nifanye kidogo kile kitu ambacho nakifikiria, sio kwa kukariri, ila kwa kama movies zinavyotakiwa kufanyi. Umeona eh? Kama movies zinavyotakiwa kufanyika ndo nikafanya hii Pressure. Pressure ni tamthilia kubwa sana. Of course nimepata Mimi nimepata nini tuseme pongezi au hongera kutoka kwa watu wengi sana. Wengine mpaka wanaingia kwenye crew zao na kusema jamani, tuchukueni mfano Chado amejitahidi kidogo safari hii. Nafikiri hata ukitazama unaelewa ile ni tamthilia ya namna gani. Ukiangalia tu story yake, utengenezaji, utaelewa ni tamthilia ya namna gani. Na ndio maana hata hii kutrend kila episode nafikiri ni kutokana na tamthilia au ukubwa wa tamthilia. Kwa hiyo jamani, mimi nilisema tu kila mtu saizi anaifikiria kufanya kazi za YouTube auwe. Yaani auwe, kila mtu auwe upande wake. Kwa sababu sisi ndo wawakilishi wa taifa hili.
Pale ambapo ulimaliza Mission Impossible watu kama walikuwa wamekwama hivi. Watu kwa wameenda huku, wameenda kule, wameenda kule. Sasa hivi kama unaanza kurudi mmoja mmoja. Watazamaji.
Yeah, yani watu kuondoka si kwa sababu hamna kitu. Watu wamekuzoea ukiweka kazi. Sasa hauna kazi, watu wanaangalia nini? YouTube inakuwa ilani au wanaangalia kitu gani wakati wewe haupo? Kwa hiyo kurudi watu wapo, watu Chado Master fans wale wapo, wanaompenda Chado wapo. Kwa hiyo wataendelea tu kuangalia. Kikubwa kazi yako iwe nzuri, hata ukikaa kimya kwa muda gani, kama kazi yako itakuwa nzuri itapokelewa.
Kuna baadhi ya majina tuliwaona kwenye Mission Impossible, nyuma No Time tuliwaona, kwenye No Time tuliwaona, lakini humu kwenye Pressure hatujawaona. Majina kama Mr. Manyonga, majina kama Cheusi, nani mwingine pale, nani Bonge karudi jana nimeona kwenye episode mpya hii. Hawa ambao hawapo, tuambieje sasa watazamaji, kwa sababu kuna watu walikuja kwa Chado kupitia kwa wale wasanii wako. Kuna mtu kaja kwa Chado kupitia Cheusi, kuna mtu kaja kwa Chado kupitia kwa Mr. Manyonga. Tusemeje, kuna room yoyote one day watarudi story inapokuwa inaenda mbele, ama ndo basi tuachana nao? Na Hanifa nimesahau, naye miongoni mwa watu ambao wamekosekana.
Mimi nafikiri au uliowataja ni familia yangu, watabaki kuwa familia yangu, lakini ya watu kwa saizi wengi wao waliniomba waanzishe kazi zao, yani wafanye kazi zao wengi wao. Wengi wao hivyo, na wengine nilikuwa na mikataba nao, kama Chelsea nilikuwa na mkataba naye nafikiri, ila yeye mwenyewe aliomba kuvunja mkataba kwamba aendelee na mishe zake zingine. Nafikiri hata kuna interview yako moja ulimoja alisema mimi sio msanii, alisema yeye mwenyewe ndio vile jinsi ambavyo alihitaji aendelee na maisha yake. Pia hata Manyonga hivyo hivyo aliomba kwamba afanye kazi zake. Kwa hiyo unajua kufanya kazi mbili ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Mimi mwenyewe hapa kuna baadhi ya watu wananilipa hadi hela, lakini nashindwa kwenda kufanya kazi kwa sababu kufanya kazi mbili ni ngumu. Umeelewa eh? Kwa hiyo sio kwa ubaya, sio kwa nini. Kila mtu anapambania kile ambacho anakiona ni sahihi na kila mtu anakuwa na malengo yake. Umeelewa Bwana Nyundo? Wewe unaweza ukawa una malengo ya milioni 1, mwingine akipata 10,000 tu anasema imetosha. Yaani mimi nilikuwa nataka 10,000 tu. Au wewe unataka milioni 10, mwenzako mwingine akipata 100,000 tu anasema yeye Mungu asante, ni hichi ndio nilikuwa nakitaka. Kwa hiyo sasa labda Mission Impossible inaweza ikawa wengine ndio walikuwa malengo yao yamefika mwisho baada ya Mission Impossible, siwezi kulaumu. Kwa hiyo hatuwezi tena tukasema jamani njoeni wote malengo yetu mengine haya, hapana. Wewe atakwambia wewe chizi ni. Kwa hiyo hayo malengo yako, si malengo yetu haya. Kwa hiyo walivyovunja mikataba, walivyosema kwamba wanataka kufanya kazi zao, ilibidi tu nielewe. Kwa hiyo unawaona hao ndo watu ambao wamesema kwamba tunaweza tukafanyaje, tukaendelea.
Hanifa
Anifa yupo, kwa sababu Anifa yupo tu, yupo, she's good, she's a cool. Kama vile unavyomuona Bonge. Bonge si umemwona kaingia jana. Japokuwa yupo muda mrefu.
mmoja mmoja anarudi.
Ehe, hujamuona Kijiko mpaka saizi. Au umemwona? Bado hujamuona. Wengi. Kwa hiyo story inavyoanza, hatuanzi kwa kutambulisha watu. Tunaanza kwa kuiangalia story yetu inasemaje. Kwa hiyo tukisema sasa movie ndo inaanza sasa, katokea Chado, katokea Misumari, katokea Anifa, yani kama tunatambulisha watu sasa, kila mtu anatokea. Sio kweli. Kwa hiyo sasa tuangalie story inavyo flow inaenda wapi, kila mtu itamgusa kwa namna yake.
By the way, nipongeze na production nzima ya Chado Master Film vile ambavyo wametengeneza Pressure. Yule dada anaimba yule, ile sauti watu kama vile wengi wamemkubali sana yule dada. Ni nani yule? Hebu mwage maua kidogo.
Yule mdogo wangu anaitwa DJ Cute. Of course yule ni msanii wa kuimba, ni mwimbaji. Ni msanii, ni mwimbaji. Lakini na muda mrefu alikuwa ananisumbua nimsimamie na nini, nikamwambia mimi nachoweza sasa nini ni masuala ya movie sana sana. Mziki naweza nikakusimamia lakini tukananisa. Na njoo kwanza tufanye kitu ambacho kinawezekana kwa muda huu, kama ilivyokuwa Ngwengwe tu. Sababu Ngwengwe mama yake aliniletea kama msanii wa kuimba, lakini mimi nikamwambia huyu ataigiza tu. Mpaka vile ambavyo unamuona pale.
Uwezo wa Ngwengwe umekuwa unapanda kila kukicha kutoka kwenye Ngwengwe sasa hivi amekuwa nani jina sasa hivi?
Wenge.
Wenge. Imekuwa jina Wenge tena. Ni mtu wa Wenge, yaani jina la kuwapa kina Cheusi na kuja umempa Ngwengwe.
Hamna. Ujue Ngwengwe mule ana kazi maalum. Watu wengi hawajajua. Mule tumemtuma kazi maalum. Ndio maana mnamuona yuko vile strong.
Mimi raia yule. Raia mwanajeshi naye.
Yule raia tusema anaupenda sana wanajeshi. Ndio maana jambo dogo anataka ajitoe mbele. Siku atakufa yule.
Maana naona kabisa anasema Chado atanipandisha cheo nikijua nani kamuua babake.
Kwa hiyo Wenge tumemtuma kazi Chado Master Film kwamba itamsilia tufanyie kile ambacho tunakufikiria, lakini uwezo wake of course unapanda.
Sure.
Unapanda day after day. Nafikiri ni mtoto ambaye baadaye huko atakuwa ni mtu mzuri sana kama tutaendelea kumshikilia hivi hivi ambavyo tunamshikilia. Japokuwa siku za mwanzo nikikumbuka, yule unajua alikuwa analia kabisa location.
Alikuwa laza.
Kwa mfano, yaani nikimfokea kwa sababu mimi nikiwa sikuelewi unachoigiza na kufokea.
Anaogopa yeye.
Unaelewa? Nafoka. Unafanya nini hapa? Igiza vizuri. Anaacha kuigiza, anagaragara, analia. Unajua utoto tena. Mimi naendeleza tu. Acha upumbavu, mpumbavu. Nyanyuka, igiza hapo. Sitakuta labda kina Hanifa, nafokea sio mtoto sio kitu gani? Ambia mtoto huyu. Kuna mitoto wenzio huko inatambaa lakini inaigiza hatari. Wewe utakuwa wewe mtoto unatembea wewe ushindwe kuigiza. Nyanyuka. Basi anaigiza hapo. Mpaka saizi unamwona yuko vile vizuri. Yaani nimetoka naye mbali sana.
Unamuona mbali sana Ngwengwe.
Yes, of course. Yeah.
Nilikuwa najaribu kuangalia baadhi ya comment watu wanasema kwa nini tena Najma amekuwa kakake nanio? Kakake Mzee Misumari.
Mimi nafikiri cast zao zinaendana kwa hiyo. Zilikuwa zinaendana. Zilikuwa zinaendana. By the way, labda niseme kitu kimoja tu. Ile sehemu ambayo anacheza Najma na nani na Misumari na Chuma. Haikuwa Chuma acheze na nani? Na Najma. Pale alikuwa anacheza Baga. Baga ndo alikuwa anacheza pale. Ila tu kuna mambo yalitokeaga, kuna wakati tunataka kuanza tuliplani muda mrefu mimi na Baga. Lakini ilivyotokea siku ya kufanya, yeye alikuwa hayupo Bongo, alikuwa yupo Morogoro, kuna kazi ya watu alikuwa ameshaianza kuishoot. Kwa hiyo ndo ikabidi tena Mzee wa Misumari alikuwa na pati nyingine, alikuwa anacheza nafasi nyingine. Ilibidi tu alikave ile nafasi.
Hivi inawezekana kweli baba yako amemuoa mzee Mbona nani mwenyekiti wewe sina amehusika, inawezekana kweli?
Mwenyekiti kahusika kufanya.
Kumuoa mzee wako.
Kwa nini? Kwa nini umeonaje pale?
Usiona kwenye kikao kidogo kile Ngwengwe tuseme Wenge katoa mada labda za kujiua akamfokea nini? Sio kawaida yani.
Sasa mambo ya kujadili mtu kauawa bila ushahidi sio vizuri. Ndio maana yule mtu mzima akafoka. Kwani sio huyo tu, ina maana yule Chaupele Zungu naye atakuwa kamua yule. Mbona wengi alisema mimi nataka nimuone sura yake ya mwisho nitajua kilichomua, kamfokea naye. Kaambia wewe mtoto wewe utapigwa pale mpaka itokee misiba miwili. Yaani wewe watu wazima wamekaa pale afu wewe mtoto mdogo eti ukachunguze nani kilichomua. Mbona alimfokea? Kwa watu wote wanaofoka wameua.
Mwenyekiti sio mwenye mtaa wake anajua mengi yule.
Hamna bana, ndo mambo ya pressure hayo. Yaani ndo mambo ya pressure. Kila yani unakuwa unawaza. Lakini mimi nafikiri tamthilia episode hii iliyoisha si imeishia barua kashaipata.
Barua ile.
Kwa hiyo tukisoma barua ile tutajua kila kitu. Tutajua kipi kimetokea.
Zile kodi za kijeshi zile ambazo umefiwa na mzazi wako, whether ni baba au mama, alafu unatakiwa uende kazini. Hivi ni reality kweli ile ni au imekuwaje? Wafuata kwamba tuondoke kazini.
Ile reality. Unajua jeshi inategemea na mission. Inategemea na mission gani ambayo mnaenda kuifanya. Kuna baadhi ya mission hata kuzika unaambiwa utazika baadaye.
Yule mtu atabidi asubiri, marehemu inabidi asubirishwe.
Asubirishwe wapi? Kama wewe unataka wasubirishe sawa, ila kama wakamzike wewe utakuja baadaye sawa. Lakini wewe unabidi kwanza ufanye kazi.
Maana nilitarajia labda captain angesema labda sasa tukupe uzuru, wewe nenda kazike, sisi tuendelee na mission.
Inategemea mission bwana. Inategemea mission gani unaenda kuifanya. Alafu inategemea na umuhimu wako. Hivi wewe kweli unarudisha ripoti eti kamanda amefiwa, kwa hiyo tujaenda kwenye mission
Wanakupiga shaba.
Unaonaje, imekaa sawa?
Ah, imekaa kikike, haijakaa vizuri.
Kikike. Ndio maana yule nimeondoka pale akaniambia utakufa kama mwanamke.
Oh, watu tuende kazini.
Kazi kwanza.
Watu tulizungumza mara siku ya kwanza nakumbuka. Kuna kitu kimoja ulikuwa umekizungumza kwamba huyu Chado mnayemuona sasa hivi ipo siku ataigiza kama kina Tom Cruise ile juu ya helicopter. Unaona zile ndoto zinakwenda kutimia ama still tupo pale pale ama tunaenda down?
Mimi nafikiri muda tu utazungumza na mambo mengine tumwachie Mungu. Maneno mengine tunatishiana, lakini ni ndoto zetu kweli. Sisi wengine tuna ndoto kubwa, lakini tukiziongea hapa tunaweza kuwa tunatishana. Na mimi ni mtu ambaye siaminiki. Mimi unajua kuna watu hawaniamini. Hata hivi ambavyo ninavyofanya fanya hivi vitu vinaenda au naonekana hivi, wengine wanajiuliza nafanyaje? Yaani inawezekana vipi? Kwa sababu hawaniamini. Mimi najua hicho kitu. Kwa hiyo kuongea sana muda mwingine sio kuaminisha watu. Ila kufanya kazi itawaaminisha watu. Yaani kipindi ambacho wewe Nyundo utamkuta mkeo amekaa na yaani umbandui kwenye TV kwa sababu ya movie zangu, ndio utajua kwamba huyu jamaa anafanya vizuri. Ila kwa maneno tu huwezi kujua kama mimi nafanya vizuri. Yaani mimi nafanya vizuri, mimi nitaigiza, mimi nitakuwa hatari, mimi nitakuwa movie star, huwezi kunielewa. Lakini kupitia kazi siku moja utaelewa tu, kama ambavyo ulivyokuja kuniambia kuhusu hii movie ya Pressure.
Hapo umezungumzia swala la mke hapo, comment yako au status yako uliweka juzi ile kwamba kuna moja kati ya mashabiki zako ambao ni wanawake walikupongeza kwamba dawe Chado wewe utavunja ndoa za watu, yani kiasi kwamba nimetokea kukupenda, zungumzia kikazi sasa hapo. Nimetokea kukupenda mpaka mume wangu ana mind. Yani mimi nikawa najaribu kuwaza kama mimi ningekuwa ni mume yani, au wewe kama msanii, hivyo jaribu kuvaa viatu vya yule mume alafu mpe maneno fulani hivi ambayo unaamini kama msanii na yule mke anakupenda kisanii ambao wewe unahisi anastahili kugewa yule mwanaume.
Mimi nafikiri ushabiki wa shabiki kumpenda msanii ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida sana. Mimi nafikiri hata huyo mwanaume naye ana wasanii wake wa kike ambao anawapenda na anavutiwa nao.
Anapenda.
Lakini nafikiri pia kumuonea wivu mpenzi wako kwa sababu anampenda mtu fulani pia inaruhusiwa na sio mbaya. Hata mimi mpenzi wangu akiniambia msanii fulani anampenda sana inaniuma. Lakini tukitoa yoyote, kusema kweli, hii ni sanaa na kitu ambacho tunachokipenda sisi au tunachokifanya sisi, watu wanafanyaje? Wanakipenda. Kwa hiyo ni kuelewa tu. Hakuna kitu ambacho ni serious, hakuna kitu ambacho kitakuwa nje ya kazi, nje ya malengo. Na tujaribu kuelewa, kwa sababu kuna mtu alishai kumuua mtu kwa sababu ya mambo kama haya.
Kumua.
Kumuua mtu kwa sababu ya mambo kama haya. Ni shabiki alimuua msanii. Sio msanii kamuua shabiki, shabiki kamuua msanii kwa no, yani yeye alikuwa msanii, alikuwa ni mwanamke.
Kwa nini mke wangu anakupenda?
Shabiki alikuwa mwanaume. Yule msanii wa kike alikuwa msanii wa kuimba. Kwa hiyo alikuwa yule shabiki alikuwa anampenda sana jinsi ambavyo jamaa yule mwanamke anavyoimba, yani anapenda sauti yake, anapenda anavyocheza, anapenda anavyokatika, yani anapenda kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ikaenda yule mwanamke au yule msanii akapata mwanaume, akaolewa, kuolewa ika expose, yani ikatoka kwenye magazeti, kwenye TV nini, ikaonekana ana yule msanii kaolewa, ana mumewe.
Kwa nini na mtu leo?
Huwezi amini, yule shabiki ilimuuma sana.
Kwa nini umepata mtu?
Yani kama ndi kweli kweli, yani kwa nini ameolewa msanii? Msanii wangu pendwa kwa nini kaolewa?
Aolewe. Hiyo wapi? Bongo hiyo?
Sio bongo Ulaya. Kwa nini kaolewa? Basi yule mchizi huwezi amini. Masiala masiala mchizi kakodi bastola siku hiyo. Kakodi zake bastola. Alivyokodi bastola yule mwanamke, yule msanii alikuwa na show yake.
Katangaza show yake, nitakuwa sehemu fulani, jamaa kanunua tiketi. Alivyonunua tiketi kaingia kwenye hiyo show. Kufika kwenye hiyo show siku hiyo yule msanii anaimba sana. Yule mwanamke anaimba sana, kijamaa amekaa hivi. Yaani kama zile nyimbo anazozipenda hazisikii vizuri yani. Anamwangalia yule demu. Umeelewa? Afu taratibu alikaa kwa nyuma huku, chozi linamtoka hivi taratibu. Akaamua asogee mbele kule alipokaa msanii kule. Taratibu yani anapita kama mtu ambaye yani kama hajaja kwenye show, anapita katikati ya watu mpaka kafika karibu msanii huyo hapa kakaa hapa. Sasa msanii anaimba, anamuona yule jamaa labda nyimbo zimemuingia kwa hisia, si unajua zile. Mbona ameganda hata ananitazama. Kumbe mchizi inamuuma.
Anawelada.
Inamuuma yule demu kwani kaolewa. Basi jamaa hajaongea sana, katoa tu bastola pale pale kamlipua. Msanii kapigwa chini mwanangu. Hii kila mtu hii serious eh? Kila mtu mbio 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 nini wamekuja maaskari wamemshika pale nini kituoni. Jamaa kuhojiwa anasema mimi nilikuwa nampenda sana. Yaani kwa nini kaolewa? Wakati mimi nilikuwa nampenda sana. Haya, kuchukulia serious vitu. Tusichukulie sana serious. Sanaa watu wanapenda maigizo yangu. Wanapenda the way inavyodeliver vitu, lakini sio kimahusiano. Yeah.
Tumalizie, kipi ambacho labda sijakuuliza afu ningetamani uzungumze na yeyote, whether ni shabiki yako ama wasanii wenzako na watu kama hao?
Mimi nafikiri ni muda sasa wa serikali yetu. Wa serikali yetu watutazame jamani. Ehe, kama kuna mahali hakuko sawa kwenye sanaa yetu wajitahidi jamani kuweka sawa. Kusema kweli sanaa ni kitu kikubwa sana. Sanaa ni kitu kikubwa sana kwenye utalii wa ndani, kwenye utalii wa nje. Sanaa ni kitu kikubwa sana. Tunaona kina ndugu zetu Bongo Flava, kina Diamond kwa nguvu zao, jinsi ambavyo wanaiwakilisha Tanzania, wanaipeperusha, wanafika sehemu ambazo kikawaida hata balozi, yani ukimtuma balozi hawezi kufika. Unaelewa eh? Ukimtuma balozi hawezi kufika, lakini anafika. Tunaomba jamani, YouTube sio soko kubwa sana la kushindania. Eh? Sio soko kubwa sana la kushindania. Kwa hiyo tuweke sawa mazingira ambayo yanaweza kutusupport sisi wasanii, mwisho wa siku tukafanyaje? Tukafika mbali. Kwa mfano kama mimi jezi ambazo nazotumia zile za kijeshi zile ni ubunifu tu, lakini sio really kivile, kutokana na mazingira bado hayako sawa. Kwa hiyo pale mfano pale navaa jeshi ile combat kabisa ile ya kijani.
Umeisha.
Sio tu yani nimeisha, wewe ungejisikiaje kwenye movie?
Ingekuwa raha, yani ningeona ni uhalisia zaidi.
Umeona, yani ingekuwa uhalisia zaidi, na kitu ambacho nimekideliver mule sio kama ni kibaya. Yaani sio kibaya kwamba inadhalilisha jeshi au inafanyaje au inaharibu au inafanyaje. No, ni story tu za kawaida za jamii. Umeona, maisha ambayo watu wanapitia nje ya kazi zao. Umeelewa? Ni kawaida tu. Kwa hiyo ni story nzuri. Kwa hiyo ningevaa uhalisia ule 100% ingekuwa bomba zaidi.
Lakini mwanachama COSOTA, ni maana juzi kati umeenda umeona kitambulisho unacho. Ndio uone ndio muda sasa ambao labda ungeenda kuomba kule ama mupeleke maombi yenu kule.
Baba, nilienda.
Mnakutana nao viongozi wa COSOTA wale.
Ya ndo kitu ambacho nazungumzia hapa. Mimi of course mwanachama wa COSOTA, wa bodi ya filamu, kote huko kazi zangu nimezinani na bodi ya filamu pale nina kitambulisho. Na nilienda kuomba kuhusiana na hii issue ya kuvaa combat real kabisa ya jeshi. Majibu yaliyotoka ni kwamba bado hapo kwenye kikao. Bado hapo kwenye kikao kuzungumzia, yani kujadili ili kuruhusu wasanii wawe wanatumia vitu kama hivi. Umeelewa? Yani bado hapo kwenye kikao. Na nikauliza kikao kitaisha lini? Yani akieleweki kitaisha lini.
Lini?
Kwa hiyo ndio maana nimesema hapo kwamba kama kuna namna serikali wanaweza kuweka sawa vitu kama hivi au vikao hivi viishe, watu wawe wanapata nafasi ya kutumia, kwa sababu movie zishapiga hatua.
Kikao kiishe.
Wenzetu hawako tena kwenye karne hii ya movie. Wenzetu wanatumia chochote ambacho wanachotakiwa kutumia, umeelewa eh? Ili kukuza tasnia yao, kwa sababu mimi nafikiri ndo kitu ambacho kinaingizia mapato wengine, ndo kitu ambacho wanakitegemea. Umeelewa? Kwa mfano kama mimi YouTube yangu natakiwa nilipe kila mwezi kule bodi ya filamu. Kila mwezi natakiwa nilipie, si ndio? Kwa hiyo sasa Mimi natakiwa nilipie. Mimi napata favor gani kutoka kwenu?
Ikiwa kuna vitu ambavyo unavihitaji upewi au ruhusiwi.
Kuna vitu ambavyo mimi natakiwa nivipate. Je, mimi napata favor gani? Kwa hiyo kuna favor kama hizi zinahitajika na mimi nifanyaje? Nivipate ili iwe rahisi kwangu, ili niweze kulipia hela nyingi zaidi ya hiyo ambayo nyie mnahitaji, kwa sababu jinsi ambavyo ninavyofanya kwa ukubwa ndo napata hela kubwa, hata nyie kuwaletea hela kubwa.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako mzee wangu.
Na shukrani sana bwana.
Bwana ni Mr. Pressure huyo, kwa maana kwamba Chado Master, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya mazuri mengi kunako mtandao wa YouTube kupitia tamthilia zake nyingi, lakini kubwa zaidi kwa sasa yupo na Pressure, mmoja kati ya tamthilia ambazo mapokezi yake yamekuwa ni makubwa zaidi. Trending kwenye top 10, top 5, semaje? Top 5 zote alikuwepo yeye pale, moja yeye, mbili yeye, tano yeye. Mengi tumezungumza kubwa zaidi kuhusiana na hiyo tamthilia, lakini ombi lake kwa wenye mamlaka, kwa maana kwamba COSOTA na wengine wote ambao wanahusika masuala ya filamu, bodi ya filamu, kuhusiana na matumizi ya sare zile za kijeshi, mradi waweze.